Sio, nimesema sawa, elimu ninayoitoa hapa na ninayozungumza hapa ni zaidi ya degree, yani ni zaidi ya profesa. Amen. Yani hata ungeenda kwa profesa aina gani usingepata hichi ninachokuambia hapa au haya mambo ambayo tunakueleza hapa. Amen. Bwana asifiwe. Na kama ni vitabu kuandika tu kwa elimu, yani hii elimu iandikwe kwenye vitabu ili watu wasome wajifunze. Achana na shuhuda. Sawa. Yani yale mambo ya kiroho, mambo katika ulimwengu wa roho. Amen. Tukishuhudia, tukikupa ushuhuda baadhi ya vitu vingine hatuvisemi, lakini tunakupa kimoja baada ya kingine ili wewe ujifunze katika ule mfumo. Basi tambua elimu hii unaweza ukaisomea hata miaka 5. Yani ili haya mambo ya juu unaweza ukasoma ndani ya miaka 5 kujifunza. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa ni zaidi ya profesa, zaidi ya degree ndio tunachokuletea hapo. Kwa hiyo kuelewa, ukisema hujaelewa wala hata sikulaumu, kwa sababu walio wa mbinguni ndio wanaweza wakaelewa. Amen. Leo nataka nizungumzie kuhusu juu ya majanga ya moto yanayokuja na juu ya vifo vinavyokuja. Amen. Nilizungumza katika ibada iliyoisha ya tarehe 1 Jumamosi, nikawaambia kuna vifo viwili. Vifo viwili vya watu na majina yao, watu na heshima zao, watu wazito wazito, sawa. Kuna vifo vinakuja vya watu wawili. Amen. Bwana asifiwe. Nikasema kwamba nilisema hivyo. Amen. Na hapa ninakueleza tena kingine ambacho sikukizungumza katika ibada, na kizungumza hapa kwamba kuna moto unakuja. Amen. Yaani kuna moto unakuja. Watu hawataamini. Sawa. Lakini yote hiyo ni dalili, yani ni ishara za kuangamia kwa mji wa Dar es Salaam. Amen. Yaani mnaambiwa kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Ni ambao mnasema kama Mungu wa majeshi aishivyo haitatokea. Sasa hayo Mungu anawaonyesheni kidogo kidogo ili mjue kwamba sawa, anaweza akalipua mji mzima. Bwana asifiwe. Yaani mambo ya kiroho lazima yawe na sababu katika mwili, kwa sababu mwili mnatumia sayansi na akili za kawaida. Amen. Ndio kitu ambacho kinatokea. Kwa sababu mambo ya kiroho hayaonekani kwa damu na nyama. Amen. Kwa lazima atengeneze sababu ya kuonekana kwa macho kwa watu kujiridhisha. Amen. Utasema mtu huyu alikuwa anaumwa. Sawa, alikuwa anaumwa malaria, alikuwa anaumwa si ugonjwa gani, ndio maana amefariki. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ameuawa au muda wake umeshaisha. Amen. Nyumba imeungua. Kiroho imepigwa kiberiti, imechomwa moto. Katika mwili lazima itaonekana kwamba ni shoti au kuna mtu ameunguza. Usifikiri kwamba itakuja utaona moto unashuka mbinguni, hii unashuka. Kama watu wa zamani walivyosikia Masihi, wametabiriwa Masihi, wakajua Masihi atashuka kutoka juu, aje hivyo wanamuona kabisa kwamba anashuka. Hata leo watu walivyoambiwa habari ya Yohana Mbatizaji walijua naye anashuka. Habari ya Musa wakajua Musa naye anashuka kutoka kwenye mawingu. Ndio akili za watu. Kumbe njia za Mungu hazichunguziki. Mambo ya kiroho sio ya mwili. Amen. Unaposoma hapo kwenye Ufunuo anasema mlima mkubwa, tarumbeta ya pili ilipopigwa, kitu kama mlima mkubwa kikatupwa baharini na merikebu zikaharibiwa. Amen. Sasa kile kitu kama mlima kikatupwa baharini wakati wa vita ya pili ya dunia, wewe ulikiona kimetupwa baharini? Uliona kitu kimetupwa baharini kama yani uliona mlima umetumbukia baharini? Hiyo ni katika ulimwengu wa kimwili. Uliona kimwili ndio vita sasa. Meli zinapigwa mabomu, zinalipuliwa. Kitasa cha taa cha pili kilivyomiminwa. Nyota ikaanguka.
Baharini, maji yakawa damu, viumbe wakafa. Vita ya dunia, maaskari si wamekufa sana baharini, watu wamekufa baharini, maji yalikuwa damu, viumbe walikufa. Lakini je, ile nyota ilianguka uliiona kwa macho? Hukuiona. Ndio mambo ya kiroho jinsi yalivyo. Acha kukariri. Haya ndio mambo ya kiroho jinsi yalivyo. Tumekwambia nyota imeanguka kutoka mbinguni, nyota imeanguka. Na kuanguka kwa hiyo nyota ndio kutasababisha hiyo tsunami, maana yake kusababisha maji kufanya nini? Kufunika mji. Yaani ule mtikisiko. Unavyochukua jiwe ukalitupa kwenye maji, maji si huwa yanaruka juu. Sasa na hiyo nyota kwa sababu ni kubwa ikidondoka, maana yake ule muinuko wa maji ndio utafanya kazi yake. Lakini je, hiyo nyota utaiona kwa macho? Unaiona kwa macho? Hauioni. Unaona tukio tu limetokea, si ndio? Sema ilikuwa kimbunga. Kimbunga, tsunami. Ndivyo ilivyo mambo ya kiroho. Amen. Kwa hiyo niseme tu kama nilivyosema, kuna vifo ambavyo kuna watu ambao tumegonga mihuri, nilizungumza toka mwaka jana, sawa. Kuna watu na majina yao na heshima zao, sawa, ambao tumegonga mihuri vifo vyao, sawa. Na nakukumbusha tena, sawa, kwamba kuna msiba, kuna vifo vinakuja. Amen. Vinakuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna msiba unakuja, kuna vifo vinakuja, sawa. Utaona mwenyewe. Amen. Na kuna moto unakuja. Amen. Ni magorofa, ni majengo, subiri utaona kitakachotokea. Amen. Hizo ni dalili Mungu anawaambia. Mungu anawadhibitishia. Ikiwa leo tunayoongea natimia, maana yake swala la Dar es Salaam, ndugu yangu, usijitoe ufahamu. Sawa. Mungu yule aliangamiza Sodoma na Gomora, aliangamiza dunia kwa maji, ndio huyo huyo atakuja kuangamiza mji huu. Usijitoe fahamu ukajifanya una haki sana. Amen. Ikiwa umekataa haki yenyewe. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi nina maagizo mengi sana kuhusu mji. Baada ya kutimia mambo yote katika huu mji, natakiwa nifanye nini? Au natakiwa niendelee kufanya, nifanye shughuli ipi? Yani nifanye, yani nifanyeje? Sawa. Sasa wewe ambaye unaendelea kusema kama Mungu wa majeshi aishivyo, haitatokea, unaapa kwa uongo, endelea kuapa. Na wachungaji wenu wapo kanisani kwenu hawaambii, endeleeni kusubiri. Mtamenyeka, mtaungua. Amen. Si mnatumania miungu ya baba zenu kwamba ni Mungu aliwaita kwenda kuabudu Jumapili? Kama Mungu aliwaita, msimame mseme mimi Mungu aliniambia niabudu Jumapili. Msimame hapa mpinge nachowaambia. Mungu alisema Bwana mimi niweka kanisa Jumapili. Na msimame. Msimama. Kama mwapi kwa uongo, kama wao wanaapa kwamba Mungu ameniambia kujipodoa sio dhambi. Amen. Mnaapa tu kwa uongo, mnawapia watu uongo na wajinga nao wanasikia, wanasikiliza tu wanaenda. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.